Katika hotuba ya Eid al-Hajj kwa waumini wa dini ya Kiislamu walioswali katika msikiti wa Ansar Muslim mjini Kibaya, pamoja na umuhimu wa ibada hii, pia Waislamu hao wameaswa kulea watoto wao katika maadili mema na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Mtume Nuhu alimwita mwanawe, wakana fi ma'zilin, alikuwa kando kabisa, anamwambia ya bunayya irkab ma'ana, ewe mwanangu panda pamoja. Siku ya leo si siku rafiki, panda ndani ya jahazi hii. Lakini mtoto alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, baba nende zako, endelea na shughuli zako, mimi nitapanda mlima ule pale, ndio utakao nihifadhi mimi. Endelea, panda jahazi lako, panda cha kupanda chako, wala usiwe na tabu, usijisumbue kabisa. Subhanallah. Tazame Mtume Ibrahimu mwanawe amwambie ya kwamba tekeleza mwanangu, tekeleza baba yangu, lolote uliloamriwa na Allah mimi nipo tayari kulipokea, na mimi utanikuta katika wale ambao wenye kusubiri. Lakini Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam mwanawe anamjibu ya kwamba nenda na shughuli zako, endelea na majukumu yako, mimi nitapanda mlima ule pale.
Kuhusu vitendo vya ulawiti na ubakaji vinavyoendelea kujitokeza, Sheikh Shomari, khatibu wa ibada hii, hapa anaeleza.
Tumezalisha taifa ambalo halina maadili, tumezalisha taifa ambalo halimtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imefikia wakati watu wanahamasisha ndoa ya jinsia moja. La hawla wala quwwata illa billah. Ma sabakakum biha ahadun min alalamin, hajapatapo kutokea kiumbe yoyote katika viumbe wa Allah akafikia mahala aanzishe tabia za namna hii. Watu wa Mtume Lut alayhi salatu wassalam waliambiwa ya kwamba ma sabakakum biha ahadun min alalamin.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliosali katika ibada hii ya Eid al-Hajj wameeleza namna walivyopokea huduma hii, na hapa wanasema:
Uislamu, kwa sababu Uislamu unafundisha maadili mazuri, kwa sababu kwa hakika kwa sasa hivi maadili yameporomoka sana, na hili darasa hili tuliopata leo hapa basi tulifanyie kazi, tushukuru Mwenyezi Mungu. Darasa ni kubwa sana, natakiwa tulifanyie kazi. Waangalieni kwamba wasije wakaenda kulewa, wakaenda kufanya mambo ya miziki tena leo. Leo sio siku ya miziki, leo ni siku ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana.
Kwa mdogo unaanza kumvisha suruali, kitakachoendelea kwamba ni kupotoka. Hawezi kukuwa na malezi ya Kiislamu, atakuwa na malezi ya kuendelea kuvaa suruali mwanzo mwisho mpaka hatimaye ya kuingia kwenye ukahaba usiowezekana. Sasa kuja kuanza kumgeuza mahali ulipomtolea, kuja kumgeuza akiwa mkubwa haitowezekana.
Sala ya kuchinja kwa mwenye uwezo. Pia vile vile baada ya kuchinja uweze kuwagawia wale ambao wanastahiki, ikiwemo ni mafukarai wal masakin, uweze kuwapa kile ambacho umechinja ile na wao waweze kufurahi kama wewe vile ambavyo unatakikana ufurahi. Pia vile vile ni siku ambayo ni ya furaha, watembelee majirani, siku ambayo inatakiwa kama una wasa fulani uweze kuandaa vinywaji, usherekee na watu mbalimbali wale ambao wanastahiki pia vile vile.
Nikiripotia Mahaasin TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.